Z! Gen Z, eh? Mimi naitwa Nyang'au. Amos Nyang'au, TikToker Nakuru. Kwa niaba ya Gen Z nimesimama hapa Nakuru na nimesema kiongozi ni Isaac Kiniti. Where you are, Isaac Kiniti, najua unanisikiza. Tunakuhitaji Kenya. Uoshe Kenya. We need change. Don't we need change?
We need the change.
Do you need the change?
Yes, we need the change.
Change inaanzia hapa Kenya. Mzee wetu Isaac akikuja Kenya, tunataka maendeleo. Tunataka nini?
Maendeleo.
Sisi kama Gen Z tuliungana tuunganishe Kenya. Huyu mzee akasema atatupiga risasi ya Sasa hiyo miguu yenye alikuwa tupige risasi, tutamkimbiza kutoka State House Mpaka Gen Z, eh?
mguu. mpaka Sugoi.
Gen Z! Nataka kuongelea Nakuru mahali ninaishi. Hapa Nakuru, wewe kiongozi, nadhani kamera yake ni hii. Najua unaniona wewe. Hapa hospitalini Medi hakuna dawa wewe Kasongo. Kazi ni kuchukua pesa za Wakenya na kujenga mahoteli kule Private State House hapo. Tunajua, mimi kama Gen Z najua unaweza nikujia. I have nothing to lose, but I tell you we need change by this kiongozi. Gen Z power. Power. Gen Z power. Power. Another thing, Isaac amesema hivi, hataki corruption. Nataka niseme, mnisamee wa Kenya kwa kusema hii ni ukweli. Corruption ndio inatuua hapa Nakuru na Kenya mzima. Nimedanganya? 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 Wakati kuna viongozi walifanya mkutano hapa Nakuru, tumeona mabadiliko kwa serikali hapa Nakuru. Hapa Central wamechange uongozi. Ukabila hatutaki, ukabila tunataka? Hatutaki ukabila. Hiyo njia ya kwenda sita, ukienda hivyo Nyahururu, wamefanya mabadiliko ya uongozi wakati kiongozi alikuja hapa Nakuru. Sasa tunataka kuchange government, na ukitaka kuosha Kenya tunaanza kutoka Na juu tunatoa nani?
juu. Kasongo.
Tunatoa nani?
Kasongo.
Tunatoa nani?
Kasongo.
Nikisema Kasongo must go, mnasema one term. Kasongo must go.
One term.
Kasongo must go.
One term.
Nilisikia wanasema hatuna ajenda. Ajenda ni kukutoa. Ajenda ni uende Sugoi. Ajenda zile kuku alianza nazo aende aendelee. Lakini Kiniti amekuja akasema atafunga wale wenye ni kora.
Corruption.
Sasa hata hakuna kuku anaenda kuuza. Atakuwa ndani. Akule maharagwe.
Yes.
Asikie uchungu yenye tunasikia saa hii. Alituahidi mama mboga atainuka pesa mfukoni. Mama, uko na pesa?
Sina.
Uko na pesa wewe? Mimi ni Mkenya wa kawaida, ninateseka na nimesoma. Actually nimesoma, I'm engineer, lakini sina kazi. Lakini saa hii nimepewa kazi, na kazi ni kukutoa State House na nikupeleke Nimpeleke Asanteni sana.
Sugoi. Sugoi.
Vinavyojua naitwa Nyang'au Madman hapo TikTok.
Kwa majina naitwa Esther Wanjera Njeru. Niko na message kidogo tu ambaye nitapea Wakenya wasikie. Message ya kwanza ni kusema sisi kuanzia sasa tunataka Kenya mpya. Ya pili, niambie Kasongo, benye ulituahidi ati mama mboga utatusaidia na hujatusaidia. Na unakumbuka venye nilikuambia nikakwambia ukuje utuonyeshe, utuambie hiyo jina ulikuwa unasema ni ya nini na hujai kuja, na tunaiongojea hiyo majibu. Nataka nikwambie hivi, hapa tuko na Isaac Newton Kinity na Wakenya wameamua ati 2027 ni nani? Tunasema hivi, ninasikia ati watu wakiongea sana unawatumanishia wanakosa. Mimi niko hapa, mimi ni single mother.
Na mimi hata ukiniona hivi sitarajii kuzaa tena. Nimezaa saa. Kwa hivyo hata ukikuja unichukue, wewe ndio utakuwa unalaumiwa na Mungu. Lakini tumesema hivi, sitarajii kuzaa tena. Vijana niko nao na wengine umeua. Tukikuona wewe na ile damu ambayo imemwagika na watoto wetu utakuja kulipia, kwa sababu umeua watoto wa wamama wenye hawawezi zaa na umewauia watoto hawawezi pata watoto tena. Mimi nataka nikuambie Kasongo, hawa watoto wako sita ujue ni wana Kenya na ni youth na wanaitwa mama na wanaitwa baba. Kwa hivyo hawa watoto wenye unatumanishia kwa nyumba ati kwa sababu wanaenda kwa social media wakitaka kuandika kitu alafu na watumanishia wanauliwa, tunakuona. Hii masomo ambayo walipewa na Kibaki wakamaliziwa na Uhuru, unataka kutuonyesha si masomo, ati wewe ndio umesoma mpaka ukapata PhD. Wetu wamesoma kuliko wewe, na kwa sababu wamesoma kuliko wewe, Isaac Newton Kinity anakuja kukutoa hapo, ndio ujue wewe hujasoma kuliko Wakenya. Kuna wenye wamesoma kuliko wewe na kuna werevu kuliko wewe. Wacha hivyo, tumekupea kitu umekalia, unaona kama wewe ndio mwerevu kuliko wote. Niko hapa nikikuambia tumesoma kuliko wewe, na hata kama hatujasoma watoto wetu wamesoma, na ndio unatuuia wewe. Nimekukanya, Nakuru leo imeamua, na Kasongo nimekukanya. Tunataka kubadilisha hii Kenya, na hii Kenya tunabadilisha na Isaac Newton Kinity. Hatutaki wao watu ambaye wanatoka kwa sako zingine wakienda kwa sababu wamefanya accident kwa ile sako, wanahamia hii, alafu ukienda ni yule driver tu. Kenya tunataka mabadiliko na tunabadilisha na Dr. Isaac
Newton Kinity.
Dr. Isaac Newton Sikia hiyo wewe Kasongo.
Kinity.
This is Collins Raburu Onongno Jadianga Sagwe, also known as the Kisumu Englishman. I'm here to talk on behalf of the university fraternity. I'm blissful, happy, triumphantly joyful, very much exuberant, so providential, tremendously excited, because our God has brought us a leader who has demonstrated outstanding leadership qualities, very solid, not corrupt, and transparency. With Isaac Newton Kinity, this country will not be on a tragedy of gigantic proportion where you walk towards somewhere only to hunch the shoulders in an almost imperceptible gesture of disappointment, disillusion, or disenchanted. People here of Nakuru have decided to come out substantially or in large numbers to make sure that they have elected a person who is competent, who is efficient, qualified, and they believe that it is repugnant, repulsive, obnoxious, it is cumbersome to proceed with the current leadership of His Excellency William Ruto. They believe that with the William Ruto there is an industrial conundrum, dichotomy, obstreperous, pandemonium, deleterious, injurious, macabre, and environmental apocalypse. I'm also happy because Isaac Newton Kinity is supporting education and is aware that education is the key to a successful future, the key elements in helping our men and women developing to their full potentials. That learning opens doors of the opportunities that are only available to those who seek it out, put their souls and hearts into it. So Isaac Newton Kinity, we need you at this moment to come here and take over this leadership from 2027 until 2049. And with you, we will see a big change in this our country, Kenya. Unajua uongozi wake si wa ufidhuli, usodai au upeketevu. Anahakikisha ya kwamba Mkenya wa kawaida anaishi katika hali njema na salama salimini Bila wasiwasi wala tashwishi, bila tashwishi wala tashtiti, bila jekejeke wala kufurukuta, bila kololo, dukuduku wala mtafaruku, bila wayowayo wala kiwewe chochote. Anahakikisha ya kwamba Mkenya wa kawaida anaishi ije baridi shadidi, upepo wa chamchela, wa maleleji, wa mwanashanga, ije mvua za mawaga, za mkaragazo, jua la utosini labda linawaka kama kidonda kinapotiwa dawa. Kwa hivyo sisi tunatarajia uongozi upya wa Isaac Newton Kinity. Thank you very much.
Harambee! Kwa majina naitwa Geoffrey Achimba. Mimi ni chairman wa bodaboda Nakuru Town East. Leo nimekuja kuwakilisha mabodaboda wote wa Kenya. Kwa maana sisi watu wa bodaboda, wakati serikali iliyoko mamlakani ilipoingia, walisema kwamba watainua watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda mmeinuliwa kweli? Watu wa bodaboda si tumenyanyaswa? Imekuwa kwamba kiasi ya kwamba Wakenya wenzetu wakituona wanaona kama sisi ni maadui zao. Sisi Wakenya wenzetu tuwaambie ukweli, hata sisi tunateseka vile mnateseka. Sisi tumenyanyaswa, tuliahidiwa tutapata kazi, kazi zenyewe hakuna. Tuliahidiwa tutapatiwa ma motorbike, hakuna hizo motorbike. Walisema wataleta motorbike za bei cheap, hakuna. Wameleta motorbike za stima ambazo tu bado ni zao tu, bado wenyewe wanauza. Wale ma investor ambao walikuwa wamejaa hapa Kenya walihama Kenya. So saizi imekuwa ni ngumu sana, hata vijana ambao walikuwa wamepata ajira hawapati kazi. So sisi tunateseka, vijana wengi wanahangaika hapa hivi, wanapigwa na polisi kila saa bila sababu, wanagongwa gongwa na vijana si waizi, vijana wa boda si waizi, vijana wa boda si walevi, vijana wa boda ni vijana ambao wamejituma kama Wakenya wenzao wengine wafanye kazi. Ni hayo kwa sasa.